Tunakushukuru sana Dr. John Pombe Magufuli kwa kukarabati shule 5 kongwe hapa katika manispaa ya Bukoba ambayo imekuwa ni fahari ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Ninaye hapa katibu mkuu wa Wizara ya Sheria na Katiba, tena Mzirankende wa hapa hapa Bukoba. Dokta, naomba wasalimu dakika moja moja, wote tutawasalimu. Huyu ni naibu katibu mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Rais, umewekeza hapa tulipo, lakini pia tumeona madini na maeneo mengine. Mimi Mheshimiwa Rais, kwa sababu ni Mzirankende wa huku, nitumie fursa hii kuomba mambo matatu. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais, sisi Wanakagera kwa matibabu ya kibingwa tumekuwa tukipeleka ndugu zetu Mwanza. Na kuomba Mheshimiwa Rais kupendeze, katika miaka hii mitano tunaomba hospitali ya rufaa hapa Kagera. Ikiwepo hospitali ya rufaa Mheshimiwa Rais, sisi wananchi wa Kagera kwa sensa ya mwaka 2012 tupo zaidi ya milioni 3. Na imani mpaka sasa hivi tunaenda milioni 4. Utakuwa umetuokolea gharama kubwa za kuwapeleka ndugu zetu Bugando na kwingineko. Lakini pia itasaidia na nchi jirani. La pili, Mheshimiwa Rais, tunayo barabara ya Bukoba vijijini kutoka Kanazi hadi Kiaka. Ile mwaka jana wakati wa mafuriko eneo zima lile lilifunga na eneo la kukimbilia ikabaki ni daraja la Kyanyabasa. Ile mto Ngono wote ulikuwa umejaa. Kiabakoba na mpaka kule Katoro kulikuwa ni mafuriko, kilikuwa kisiwa. Mimi nilikwama pale zaidi ya siku moja kwenye daraja ya Kyanyabasa. Na kuomba Mheshimiwa Rais, ile barabara na kilomita takriban 60 Kanazi mpaka Kiaka. Naomba Mheshimiwa Rais ikupendeze, uelekeze Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi waitengeneze kwa kiwango cha lami. La mwisho Mheshimiwa Rais, wewe ni mtetezi wa wanyonge. Nimesoma hapa shule ya msingi Mgeza Mseto. Nimechanganya kia na Kiswahili, ndio uzuri wa kuwa nyumbani. Shule ya msingi Mgeza Mseto ni shule inayochukua watoto wenye ulemavu wa macho, ulemavu wa akili, viungo na wenye ualbino. Ni shule ambako tunahudumiwa na watu wanaitwa matron na patron, wale walezi. Ni kada muhimu sana kwa sababu unaitwa mtoto mdogo, mimi wale ndio waliniosha na wanafuta mpaka makamasi watoto wenye ulemavu aina mbalimbali. Nikombe Mheshimiwa Rais, ile kada ya matron na patron ikupendeze, waajiriwe na wao watumishi serikalini, wanatusaidia. Wao wanapewa vimikataba vya mwaka mmoja mmoja, wanalipwa 80,000. Mheshimiwa Rais, wale ni zaidi ya wazazi, ndio wanatufundisha kulima, nakuta siona anajua kulima, kushona, kufanya kazi. Wale ni muhimu sana. Nikuombe watu wanaolea watu wenye ulemavu kwenye shule za watu wenye vipaji maalum, Mheshimiwa Rais, watambuliwe na wawe waajiriwa wa kudumu kama ilivyo kwa watumishi wengine. Asante sana Mheshimiwa Rais, na Mungu akubariki.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana. Sasa wengine nawatambulisha tu hapa mwajue. Kuna mheshimiwa mbunge wa hapa na ni naibu waziri wa nishati, anaitwa Byabato. Anayefuata ni waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, Profesa Ndalichako. Ni mwanamama. Wakina mama mpo? Vijana wa kike mpo? Mmemwona Ndalichako? Haya, wakina mabinti zangu mtasoma na ninyi muwe maprofesa. Hamtatamani tamani na wanao wadanganya wadanganya, mtawaambia washinde wakaregee kwenye mtongono. Haya, anayefuata ni Dr. Kalemani, yeye ni waziri wa nishati. Anayefuata ni Profesa Mkumbo, yeye ni waziri wa uwekezaji Tanzania na ni mwalimu pia, alikuwa mwalimu chuo kikuu cha Dar es Salaam. Anayefuata anaitwa Mheshimiwa Biteko Doto, yeye ni waziri wa madini, na leo tumekuja hapa Bukoba kwa shughuli ya madini. Anayefuata ni Dr. Mwigulu Nchemba, yeye ni waziri wa katiba na sheria.
Anayefuata ni Profesa Mchomvu. Yeye ni katibu mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria. Anayefuata ni Balozi Injinia Kijazi. Yeye ni katibu mkuu kiongozi, ndiyo bosi wa makatibu wakuu wote. Anayefuata, sogeni tu muje mbele sasa. Anayefuata ni Dr. Kusiluka. Yeye ni katibu mkuu Ikulu. Nyosha mkono wa kuone. Anayefuata ni Profesa Msanjirwa. Yeye ni katibu mkuu wa Wizara ya Madini. Anayefuata mwenye miwani ni Profesa Mchembe. Yeye ni katibu mkuu wa Wizara ya Afya. Anayefuata ni Dr. Abasi. Yeye ni katibu mkuu wa Wizara ya Michezo, Habari na nini, lakini pia ni msemaji wa serikali. Anayefuata anaitwa Gerard Mweri, ni naibu katibu mkuu TAMISEMI anayeshughulikia elimu. Anayefuata ni Dr. Akwilapo, yeye ni katibu mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Anayefuata anaita Mwambe, yeye ni waziri wa viwanda na biashara. Anayefuata huku mkuu wa mkoa mnamfahamu, si ndio? Brigadier General, mmeona eh? Lakini anayefuata hapa ni Dr. Bashiru, yeye ndiye katibu mkuu wa chama tawala. Nikisema CCM oye ni vibaya? Haya, CCM oye! Na ninyi mmevaa nguo nzuri zina rangi ya CCM, CCM. Yeye ndiye msimamizi wa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi, yeye ndiye anaisimamia serikali, na yeye ndiyo fedha hata zilizotumika hapa kukarabati ni kwa idhini ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wanafunzi, ndugu zangu walimu, napenda nichukue shukrani sana kunikaribisha hapa. Leo tulikuwa hapa kwa ajili ya mkataba wa madini unaohusu katika mkoa wa Kagera, wa madini yaitwayo nickel. Najua wote mnafahamu periodic table kwa wale wanaochukua chemistry, kuanzia hydrogen kule mpaka helium mpaka kuteremka chini, si ndio? Sasa dini la nickel linapatikana katika wilaya ya Ngara. Wawekezaji wamekuja kwa ajili ya kuanza sasa kulichimba. Inawezekana na ninyi wengine mtakapomaliza shule mtakuwa wafanyakazi kule. Hayo ndiyo tuna matumaini nayo. Kwa hiyo niliona kwa sababu tumetumia ukumbi wenu kwa heshima kubwa katika kusaini mkataba huo mkubwa na makampuni ya Marekani, Australia na Uingereza, nikaona nije niwasalimu. Kwa hiyo nawapenda kuwasalimu, lakini nawashukuru sana walimu kwa kazi kubwa mnayoifanya. Walimu hoye! Mimi ni mwalimu. Mimi ni mwalimu. Na masomo niliyokuwa nafundisha ni chemistry na hesabu. Nimefundisha Sengerema sekondari na maeneo mengine. Kwa hiyo ninawapenda sana walimu. Walimu, endeleeni kufanya kazi kwa ajili ya watoto wetu. Walimu ni wito, lakini nataka kuwathibitishia kwamba serikali ninayoiongoza haitawatupa nyuma ninyi walimu. Tunatambua kazi kubwa mnayoifanya, na ndiyo maana mtaona wasimamizi wa Wizara ya Elimu wote ni walimu. Kuna Profesa Ndalichako Amefundisha, kuna Dr. Kwirapo, lakini na wengine wengi hapa, combination za walimu zipo. Nataka niwahakikishie tupo pamoja. Ninajua palikuwa na upungufu wa baadhi ya walimu katika shule. Hadi sasa hivi tangu tulivyoingia madarakani tumeshaajiri zaidi ya walimu 30,000. Na hivi karibuni tulitangaza nafasi zingine 8,000. Lakini sasa hivi tena tunatangaza nafasi za walimu 5,000. Na walimu wengine watakuja pia hata hapa Bukoba. Tunataka swala la elimu lizingatiwe katika nchi yetu. Nchi yenye kuthamini elimu ndiyo nchi inayolenga maendeleo ya kweli. Na ndiyo maana tuliamua kupitia maamuzi yetu ya Chama cha Mapinduzi kwamba elimu itakuwa bure. Mwanafunzi atasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari bure. Na atakapokwenda chuo kikuu kulingana na ufaulu wake atapata mkopo. Na ndiyo maana tumekuwa tukitumia fedha nyingi kwa ajili ya kulipia hiyo bure ambayo tumekuwa tukiizungumza. Katika kipindi cha miaka mitano tumetumia shilingi trilioni 1.1 katika kushughulikia swala la elimu, na tutaendelea kulifanya hivyo. Na katika elimu ya juu tumetumia zaidi ya bilioni 450 kila bajeti katika kila mwaka, tukianzia na bilioni 341. Kwa hiyo nataka kuwathibitishia watoto wangu, wanafunzi wangu, someni. Someni, jengeni nidhamu, waheshimu walimu. Hawa ni wazazi wenu ili mkafaulu. Lakini pia mnapoenda likizo nyumbani, kafanyeni kazi nyumbani. Sio ufike unawadanganya wazazi wako tunafanya tuition, kumbe umeenda kwenye tuition yako ya aina nyingine. Naomba msome kwa sababu elimu ndio ufunguo wa maisha. Mnawaona hawa wote mawaziri wote walisoma. Wote. Mnapowaona walimu wenu wote wamesoma. Niwaombe watoto msome. Pamejitokeza tabia ya siku hizi, baadhi ya vijana wanakuwa na viburi viburi shuleni. Mimi ningetamani viboko viwepo kweli kweli. Ninajua hilo hamtalipenda, lakini hii ndiyo njia pekee ya kumsaidia mtoto ambaye hajafikia hata adolescence. Lakini ninajua watoto ninyi wa Bukoba ni waaminifu na wana heshima na ni wapore na mnafuata masharti yote. Kwa hiyo viboko ninyi hamna. Lakini niwaombe walimu, timizeni malengo yenu yakizingatia na maadili ya kazi ya ualimu. Mwalimu ni mzazi, na mzazi ana misimamo yake ya kizazi. Usimtamani tamani mwanafunzi, na wanafunzi msiwatamani tamani walimu. Mahusiano ya mwalimu na mwanafunzi yawe ni darasani, ili walimu wawasaidie kuwajengea maisha yenu. Mtayakuta hayo mnayoyatamani yana wakati wake, na mtayakuta, mtayakimbia ninyi wenyewe. Nataka msome vijana wangu, mkalijenge taifa hili. Ninyi ndio mawaziri wa kesho, ninyi ndio walimu wa kesho, ninyi ndio marais wa kesho. Ninawashukuru sana kwa heshima hii. Siku moja tena nitakuja hapa. Lakini Mungu awabariki sana, msimsahau Mungu katika maisha yenu. Siku zote mumtangulize Mola wenu na Mungu atawasaidia katika kufanikisha yote. Ndugu zangu walimu, ninawashukuru sana, ninawashukuru sana wanafunzi. Najua nimewasalimu na Mungu awabariki sana. Mungu ibariki shule ya sekondari ya Bukoba. Mungu ibariki mkoa wa Kagera. Mungu awabariki walimu na Watanzania wote. Asanteni sana.
Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Piga makofi Bukoba Sekondari. Haya, sasa tusimame vizuri. Mheshimiwa Rais anapiga picha. Tulieni, tulieni hapo hapo. Tulieni, tulieni, msisongamane. Msisongamane, msisongamane. Tulieni hivyo hivyo. Tulieni hivyo hivyo, picha itapigwa wote mtaonekana. Haya, waheshimiwa mawaziri, sasa tunaweza tukarudi nyuma kidogo.
Rudi nyuma tu kidogo. Tulieni wanafunzi, tulieni hapo hapo mlipo, msisogee.